Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukitaka uniweze nibebe wewe,
Hilo ndo balaa huyo mtoto anaandika isivyokuwa kawaida. Unaambiwa hunywi maji akapita, nikiguna tu tayari ushafika. Wapi huko? Kwenye mlima Kitonga au mlima Senkenke au kule kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro? Unaambiwa jina gani hujaniita baby? Ushauri utaki kabisa, eti uniache nina visa ya Firauni na Musa vingi hivyo. Penzi kidonda ni uvio, wahenga walishasema maradhi yanaweza yasiwe na dawa, kwa penzi yakapona. Ya Rabi amenipa nusra, jeuri sina tena, wewe ndo kiganzi umenimaliza hasira, si umwi wakisema. Ni baadhi ya mistari inayopatikana kwenye ngoma mpya kutoka kwa mwanadada au malkia mpya wa WCB, namzungumzia Zuchu, baada ya siku ya jana kutambulishwa rasmi na nguli wa muziki wa Bongo Flava, sio kama msanii au sio kama nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini as a CEO as well as MD wa WCB Wasafi Record Label. Hapo alimtambulisha kama Nasib Abdul Juma, sio kama Diamond Platnumz au Simba. So ni nyimbo mpya hii ya msanii huyo mpya wa WCB Wasafi anaitwa Zuchu. Balaa lake nadhani linafahamika vizuri kwa wale watu ambao mlikuwa mfahamu au mlikuwa mjui kipaji cha Zuchu, nadhani mmekiona kwenye ngoma yake ya kwanza kabisa Wana.
maji yakapita, mimi nikiguna ushafika. Jina gani?
Mara nyingi msanii mpya anapoingia Wasafi, ngoma yake ya kwanza waga inakuwa balaa na nusu. Nadhani mliona kwa msanii wa kwanza ambaye alisainiwa Wasafi, alikuwa ni Harmonize. Ngoma yake ya kwanza Yola ilikuwa more than hit. Alifuata Rayvanny Vanny Boy, ngoma yake ya kwanza pia ile Kwetu ikawa more than hit. Baada ya hapo Richard Martin pia ngoma yake ikawa more than hit, ile ilikuwa inaitwa Ibaki Story ikawa more than hit pia. Queen Darleen hivyo hivyo, pamoja na Lava Lava Tuachane ilikuwa more than hit, as well as Mbosso pia, japo Mbosso ile ya kwanza haikuwa hit kivile na watu hawakumuelewa vizuri kwenye ile ngoma ya kwanza, lakini ngoma zilizofuata watu wakazidi kumuelewa na kuona kipaji cha Mbosso Khan Mbosso Mshedede ni kipi hasa. This time around ni zamu ya Zuchu, ngoma yake ya kwanza inaitwa Wana, imeachiwa rasmi siku ya leo majira fulani hivi asubuhi. Nilikuwa naisikiliza kwa umakini kabisa nione ni wapi anapwaya Zuchu, ni wapi amefit Zuchu na vitu kama hivyo, lakini baada ya kuisikiliza na kuitazama ngoma kwa makini nimegundua Zuchu ana kipaji extra. Hata kama hautamuelewa kwenye ngoma, na imani kabisa kwenye ngoma inayokuja lazima utamuelewa. Ana mziki fulani hivi wa aina yake pia, kama Mbosso Khan alivyo na mziki wa aina yake, ana vocal fulani amazing, ana uandishi fulani wa kipekee pia. Unajua kawaida au ili msanii uwe bora kuliko wenzako lazima uwe una kitu extra kuliko wenzako, sio unafanana kila kitu na Middle Simba, haina maana yoyote. Na nitakuletea hapa historia ya Zuchu, kama ulikumfahamu utamjua vizuri. Huyu mdada mwaka 2015 alishiriki kwenye shindano moja la Techno on the Stage na alifika mbali kwa kweli. Nitakuletea historia yake hapa muda si mrefu, so subscribe kabisa na bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata historia ya Zuchu punde tu nitakapoipakia hapa. So ana kipaji tangu zamani, hajaanza kuwa na kipaji eti baada ya kuingia WCB, na WCB baada ya kukiona hicho kipaji wakaona kisitupite, wakaona mchukue na pia aweze kuwa part ya familia yao na aweze kuwafanya WCB wazidi kufika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Ebane, nimeipenda video ya Wana kutoka kwa Zuchu, kwa kweli ni nzuri. Nilikuwa na mashaka kidogo na huyu mdada, unajua sijamjua leo wala jana. Zuchu mimi nimemfahamu tangu muda kidogo. Nikimuona nilivyokuwa namuona mimi, huenda nilikuwa namuona tofauti, nilikuwa namuona kama ana aibu aibu fulani hivi, nikaanza kuwaza akiingia WCB ataweza kukaa nusu tupu ile, ataweza kweli kuvaa uchupi alafu akaimba, anaweza kujiachia kama wasanii wenzake wanavyojiachia, kina Nandy, kina Vanessa Mdee Mani, kina Mimi Moss, kina Lulu Diva, kina Victoria Kimani na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka East Africa. So nilikuwa na mashaka kidogo, je, Zuchu ataweza kujiachia namna hiyo? Lakini kwenye video nimeshangaa kwa kweli, amejiachia tena. Alikuwa na mwamba fulani hivi ambaye kiumri naona kama anamzidi mbali, ila Zuchu ni mkubwa.
Just assume mwaka 2015, wengine nadhani mlikuwa shule, lakini yeye anashiriki shindano la Techno on the Stage mpaka nchini Nigeria mwaka 2015 hiyo. Sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Lakini ukimuona kimuonekano anaonekana kama mtoto mdogo sana. Huenda ana sura ya utoto, that's why. Tutapiga story na mama yake Bi Khadija Kopa, atatujuza kwa kina mtoto wake ana miaka mingapi na kwa nini miaka hiyo alishiriki mashindano makubwa kama hayo, wakati watu wengi tulikuwa tunamuona kama mtoto mdogo, na sasa hivi na tunao tunaendelea kumuona kama mdogo, ila ni mkubwa. So amejiachia na huyo mwamba katika video hiyo, anampa kila kitu na jamaa ameplay part yake kama video vixen katika hiyo video. Hivi wanaume nao tunawaita ma video vixen, sio? Ila hatuwaiti ma video queen. Wataalamu mtanisaidia hapo. Mwanaume akitokea katika video tunamuita video king au video vixen as normal as usual. Uta drop maoni yako hapo chini kuniambia mwanaume akitokea katika video tunamuitaje? Video queen, eti video queen kumradi, video king au video vixen as normal as usual. Ebane, nimependa location, director pia umeua, director Kenny although kutoka Zoom Extra amefanya yake kwa kweli. Video ni tamu, imeshutiwa huko visiwani Zanzibar bila hata kuangalia. Ukiangalia tu hayo mandhari unaona kabisa ni ya kule visiwani Zanzibar. Kama sio Zanzibar basi ni Bagamoyo, Bagamoyo hivi. Kama sio Bagamoyo basi huenda ni kule nchini Kenya, Mombasa. Kama sio Mombasa basi watakuwa wametudanganya kwingine kwingine, lakini na imani asilimia kama 99.9 itakuwa kule visiwani Zanzibar. Lakini itakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipompa hongera zake Liza Magic Fingers au Liza Classic, mikono ya maajabu, anajiita Ghost Hands. Atakuwa mchoyo wa fadhila nisipompa hongera zake. Liza amefanya yake kabisa kwenye audio kuhakikisha ngoma hiyo inatokea hivyo ambavyo imetokea. Naomba nisome comment za watu wao wameipokeaje au wameupokeaje huo mzigo mpya kutoka kwa Zuchu. Nisije nikawa napiga porojo hapa ila watu hawajauelewa mzigo huo kutoka kwa Zuchu. Na mimi nikawa namsifia tu bure. Naomba nianze na huyu anaitwa Rida Wase, anasema jamani, kama umemkubali sauti ya bibie jamani, tujuane hapa. So ameikubali sauti ya Zuchu. Anaitwa King Patrick, anasema why too much autotunes when she has a good voice. Huyu anaitwa Ali Kilindo, yeye anasema Chibu asainigi wa ovyo ovyo jamani, huyu ni queen mpya wa Bongo Flava WCB fans. Huyu anaitwa Nasir Sumai, anasema kama unaona tunaenda kumshusha Kiba number 1 on trending. Huyu anaitwa Esther Mgobi anasema US is here for the queen. Huyu anaitwa Sadan Media anasema queen kutoka Usafini, kama unamkubali Zuchu jamani, naomba na wewe ungane na mimi hapa. Huyu anaitwa Alona Do anasema gonga like kama umemkubali kazi ya Zuchu. Anaitwa Mr OG anasema kama bado. Huyu anaitwa Jojo Finance anasema walioangalia hii video mara ya 4 sasa, wote wanaisifia hiyo video kwa kweli, wanamsifia pia Zuchu kwa kufanya kazi nzuri na vitu kama hivyo. Huyu anaitwa Ima Chamaka, yeye anasema unajua kuimba dada Zuchu. Huyu anaitwa Dila anasema ise mambo ni moto kama taarabu hivi, kama Mbosso hivi, kama maadhi ya pwani hivi. Zuchu kama Zuchu, wewe ni noma, kaeka emoji za fire. Huyu anaitwa Enoch Wells anasema jamani, namuona mbali sana Zuchu. Huyu anaitwa Shuni Chenza anasema huku ndo Usafini balaa zito, kama umeelewa voice ya bibie naomba ungane na mimi hapa. Anaitwa Ludia anasema we are here for the queen. Anaitwa Kai anasema kama umeona nani kapata competitor, naomba ugonge like hapa. Huyu anaitwa Ari Fasco anasema her voice is something else. OMG, let's support this girl. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Brian Swai anasema kama unaamini huyu ndo atakuja kuwa msanii namba 1 wa kike East Africa, naomba ungane na mimi kwa kugonga like hapa. Anaitwa Vazil anasema vocal Zuchu ni zaidi ya Nandy, Karen, Mimi Mars, Luldiva, Vimani, Jaina, Mawasama na wengine. Only Ruby anaweza simama na Zuchu. Anaitwa Waidi anasema ni nani amependa Zuchu kuwa ndani ya WCB Wasafi? Huyu anaitwa nani? Hussein anasema pure Indian version, legend is born from legend. Ni hatari, malkia mpya ndani ya mjengo, kutoka katika tumbo la malkia. Amazing Zuchu. Ebane, watu wengi sana wamekubali kipaji cha Zuchu baada ya kuachia ngoma yake au track yake ya kwanza kabisa ikiwa chini ya uongozi wa Wasafi. Mzigo unaitwa Wana. Kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, just ingia kwenye YouTube channel yake ya Zuchu then tazama mzigo. Ni wa moto isivyokuwa kawaida, ni wa moto kimotomoto. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba.
Naona napumbazika unishike.
Kwa sababu sauti yako ataichukua Kim ataipeleka duniani hadi.
Na ni mashamsham shamira kamkabili kimwana kamkam 12 alfajiri akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika pabaya, mnatahadharishwa simu za usiku punguza, mtahadharisha penzi lao moto punguza, amegusa akumbuki hata lako jina.
Hapo tunauza sauti tu.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.